Napenda nikaweze kuwakaribisha jioni nyingine hii katika mahubiri ya siku hii ya leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanatufuatilia katika mitandao ya kijamii, ma YouTube, Twitter na aina zote za mitandao, nawakaribisha sana katika siku hii ya leo. Tuko na somo ambalo nimelipatia kichwa kinachosema The God Who Sees You, Mungu anayekuona wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu tuombe ili kwamba tukaweze kuanza somo letu jioni hii ya leo. Muumba wa mbingu na nchi, jina lako likaweze kuinuliwa, jina lako likaweze kuhimidiwa. Uwe pamoja nasi katika jioni hii ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini.
Amen.
Kwa hivyo karibuni sana katika somo hili ambalo nimelipatia kichwa kinachosema The God Who Sees You, Mungu anayekuona. Na kitabu ambacho kinatuongoza ni kitabu cha Waamuzi 16 fungu lake la 21 hadi 22. Biblia Takatifu inasema hivi: Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye hata Gaza, wakamfunga huko kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Lakini zile nywele za kichwa chake zikaanza kukua tena baada ya kunyolewa kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitu cha kwanza ambacho Wafilisti walikifanya, Biblia inasema Wafilisti walipomshika Samsoni, baada ya kwamba Samsoni amedanganywa na Delila na nywele zimenyolewa. So Wafilisti walipomshika Samsoni, jambo la kwanza walianza kudili na nywele. Alianza kudili na macho, samahani. Walianza kudili na macho. Na Biblia yetu inasema wakamng'oa nini? Macho. Lakini ukisoma Biblia ya Kiebrania au tamaduni zao, hawa Wafilisti walikuwa wanaua macho, walikuwa hawang'oi macho. Walikuwa wanachukua chuma, na hicho chuma walikuwa wanakiweka kwa moto. Wanapokiweka kwa moto, wanakiweka kwa moto mpaka kile chuma kikaweze kuwa chekundu. Alafu wanachukua kile chuma wanakiweka karibu na jicho. Kwa hivyo ile mishipa yote ya macho inaunguzwa ile mishipa. Kwa hivyo yule Samsoni alikuwa yuko na macho, ukimwangalia kwa juu ana macho, lakini yale macho hayana uwezo wa kuona chochote. Kwa hivyo walikuwa hawawezi kumng'oa macho kwa sababu walikuwa wanamhitaji kumweka gerezani, na kama wangemng'oa macho asingeweza kukaa gerezani, angekufa mapema. Hivyo walichokuwa wakikifanya, walikuwa wakiua macho, lakini hawakuwa wakimng'oa macho. Maana kwa nje Samsoni alionekanika kuwa anaona, lakini kumbe hana uwezo wa kuona ndani ya yale macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndicho kitu ambacho shetani anachokifanya. Shetani hawezi akakung'oa macho. Shetani huwa anakuua macho ya kiroho. Kwa hivyo utaonekanika kwa macho ya kibinadamu, utaonekanika kwamba uko na macho, lakini yale macho hayana uwezo wa kuona kwa sababu yameuliwa yale macho. Kwa nini hawa Wafilisti, kitu cha kwanza walichokifanya walipomkamata Samsoni, waling'oa macho ili Waweze kumumiliki, wakaharibu macho yake. Na ninapokufundisha habari za kisa cha Samsoni, nataka uwe mtu wa kutafakari sana, uwe mtu wa kutafakari sana kiundani, maana nataka ujitambue na ujione, ujitazame, na ninajua ya kwamba utakapojiona na utakapojitazama kwa namna ya kiroho, nafahamu ya kwamba utatengeneza namna ya kujitoa katika mitego ya Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akiwa ndani ya gereza huyu Samsoni, kwa sababu kitu kilichomfanya apoteze nguvu, walimnyoa nywele, na kitu ambacho hawakuwa wakikifahamu hawa Wafilisti, walitakiwa kuwa na kinyozi pale, ili zikimea zile nywele tu wafanyaje? Wamnyoe zile nywele. Lakini hawakuwa na habari kwa habari za kichwa cha Samsoni. Walikuwa wanapaswa wamonite sana kichwa cha Samsoni ili zikianza kumea tu zile nywele wakaweze kuzikata. Lakini wao waliendelea kuenjoy namna Samsoni anavyoteseka. Hawakuwa na habari kwa habari, hawakuwa na habari ya kichwa cha Samsoni. Mara akiwa pale gerezani, nywele zikaanza kumea. Zilipoanza kumea zile nywele za Samsoni, zika activate the covenant between him, yeye na Mungu. Kwa hivyo zile nywele zilipoanza kumea, zile nywele zikaanza kuactivate agano ambalo Mungu aliliweka kati ya Samsoni na yeye. Kitu ambacho hadui anakosea mara nyingi, akisha kupiga hakupi tena uwezo wa kurudi kanisani, kwa sababu ukirudi kanisani na upate mafundisho, lile agano la Yesu la kumkomboa mwanadamu linaanza kuactivate, linaanza kuwa activated ndani yako, ndani yangu. Na ndio maana shetani hapendi, anapokupiga hakupatii nafasi tena ya kuenda kanisani, kwa sababu anajua kwamba ukienda kanisani na kulisikia neno la Mungu, lile agano la Mungu la ukombozi litakuwa activated ndani yako. Ile picha ya uungu, ile picha ya utakatifu ambayo umepoteza inaanza kurudi tena. Ule moyo wa kuvunjika, moyo wa kuvunjika unaanza kurudi tena. Ile hali ya kujidharau na kujiona haufai inaanza kupotea. Unaanza kujiona uko very strong, kumbe unaweza kufanya tena jambo la maana. Ndio maana shetani lazima akupoteze nguvu za kwenda kanisani. Na ndio maana Samsoni alipopatikana wakampoteza nguvu za uungu, na wakahakikisha licha ya kwamba wamenyoa nywele, wakahakikisha kwamba wamemtoboa macho, wamemuua macho, akawa ana macho. Ukimwangalia ana macho, unamwona kwamba ana macho, lakini kumbe yale macho hayana uwezo wa kuona. Na ndivyo Wakristo wengi ambavyo walipopatikana na shetani, tulipopatikana na shetani, wewe ulipopatikana na shetani, kitu cha kwanza ambacho shetani alikifanya baada ya kukung'oa macho, ya kuondoa lile agano lako wewe na Mungu, kitu ambacho shetani alikifanya, jambo la pili alilofanya ni kuhakikisha amekupoteza macho ya kiroho, ili uonekanike uko na macho, lakini kumbe yale macho hayana uwezo wa kuona hatari zilizomo duniani. Lakini tuko na Mungu anayeona, na ndio maana tuko na somo ambalo linasema the God who sees you. Tuko na Mungu anayekuona, na Mungu kwa sababu anakuona vile unavyopigwa na shetani, anakupa moyo wa kwenda kanisani, ili ukifika tu kanisani lile agano lake la ukombozi likaweze kuwa activated ndani yako. Haleluya! Kwa sababu neno la Mungu linapokuingia, linapomwingia mwanadamu, linapokuingia ndani yako, lina activate kila ajenda ndani yako, kila endeleo la kiroho na la kimwili linakuwa activated ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Samsoni, zile nywele zikaanza kumea tena, zikaanza kuota, na siku moja kukawa na sherehe kubwa ya kuipongeza miungu yao, Miungu alikuwa na miungu yao, ikawa kuna sherehe moja ambayo ilikuwa ni ya kupongeza ile miungu, kawa kuna hiyo sherehe, lakini wakamchukua Samsoni ili huyu Samsoni, unajua hawa ni watu wa Zayun, Waisraeli walikuwa ni watu wa Zayun. Siku moja waliwakamata hawa watu wa Zayun, Wafilisti walikamata hawa watu wa Zayun, Wayahudi, wakamwambia tuimbieni hizo nyimbo za Zayuni. Wayahudi wakasema, tutaimbaje nyimbo za Bwana tukiwa nchi ya ugeni? Tutaimbaje nyimbo za Bwana tukiwa nchi ya ugeni? Sasa Samsoni walimgundua ya kwamba huyu Samsoni ni mtu wa Zayuni. Wako na nyimbo za Zayuni. Nyimbo za Zayuni ni nzuri sana. Baadhi ya nyimbo za Zayuni, baadhi ya hizo nyimbo nitakuimbia tu hapa nikuonyeshe vile nyimbo za Zayuni ambavyo ni tamu. Na ndio maana hawa Wafilisti walizipenda sana nyimbo za Zayuni. Wakamwambia tuimbieni nyimbo za Zayuni. Tuimbieni nyimbo za Zayuni. Zayuni nakutamani, Zayuni ni mji wangu niliyotaraishiwa. Zayuni mimi nakutamani, Zayuni ni mji wangu niliyotaraishiwa. Nakutamani, mimi nakutamani, Zayuni ni mji wangu niliyotaraishiwa. Na ndio maana kuna nyimbo nyingine sema, twaenda Zayuni, mji mzuri Zayuni, twaenda juu Zayuni, ni maskani ya Mungu. Wakamwambia Samsoni, kuna siku ya kuitukuza miungu, na hii siku tunataka tukaweze kukualika, kukutoa gerezani ili ukaweze kuja ukaweze kuwa entertainer, maana tunafahamu kwamba nyinyi watu wa Zayuni muko na nyimbo nzuri za Zayuni ambazo zina mguso. Hivyo kukawa na hiyo sherehe. Sasa sikiliza, Mungu akahakikisha nywele za Samsoni zinamea kwa haraka kwa isivyo kawaida, ili siku ya kuitukuza miungu itakapofika, zile nywele zikaweze kumea, zile nywele zikaweze kumea, na ili lile agano la Mungu na Samsoni likaweze kuchukua hatua. Maana wakati huo lile agano, nywele zilipokuwa zinaanza kumea, lile agano lilikuwa linaanza kupiga kelele polepole, linaanza kupiga kelele. Kwa hivyo agano hili lilipokuwa nywele zinamea, sina siku ya kuitukuza miungu imefika, agano la Samsoni na Mungu likaanza kupiga kelele. Linapiga kelele mbele za Mungu. Agano la Mungu na Samsoni linapiga kelele kusema, waangamize hawa Wafilisti, waangamize hawa Wafilisti. Mungu alikuwa yuko pamoja na Samsoni, lakini Wafilisti walipomwangalia Samsoni pale gerezani, walimuona anaendelea kusaga ngano, hana shughuli nao, na agano la Mungu na Samsoni lilikuwa limenyamaza, linangojea wakati. Agano la Mungu na Samsoni lilikuwa linangojea wakati. Sema wakati. Agano la Mungu nawe, sikiliza, lilikuwa linasubiri wakati, linasubiri wakati, wakati ambapo miungu inatukuzwa, wakati ambao Wafilisti wanataka kuitukuza miungu yao. Hapo ndipo agano la Mungu linasubiri wakati huo, lianza kupiga kelele, kelele la agano za agano mbele za kiti cha hukumu cha mfalme. Agano linapiga kelele, linapiga kelele, piga kelele. Sikiliza, ukiwa na agano na Mungu, watu wanaweza kukudharau, watu wanaweza kukusonda vidole, lakini nataka nikwambia kwamba agano la ukombozi linasubiri wakati. Haleluya, linasubiri wakati. Wao wakamwona tu Samsoni anasaga ngano, hawaangalii kichwa cha Samsoni ni nini kinachotokea, hawaangalii kinachotokea kwenye kichwa. Unajua kuna watu hata hivi leo wana focus na unachokifanya sasa, Kwa sababu ndicho kitu wanachokiona na wanafurahia sana kwa kitu ambacho wanakiona, lakini hawana muda wa kufocus kilicho kichwani kwako. Haleluya! Na ndio maana Wafilisti walikuwa wana focus, wanamwangalia tu anasaga ngano, kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho kinaonekanika, lakini hawakuwa na habari kwa habari za agano la Mungu na Samsoni, kwa habari za kichwa. Hawaoni kile kinachokuwa activated kila siku ya ibada. Unapoenda katika madhabahu ya Mungu, wao wanaona tu, si huyu ni mlala hoi, si huyu ni mwanabiashara tutamjua, si huyu ni mwalimu tu tunamjua, lakini wao wana focus na kitu kinachoonekanika, kwa sababu vitu vinavyoonekanika ndivyo wanavyofocus navyo, lakini hawajui kinachokuwa activated ndani yako unapoenda katika madhabahu ya Mungu. Maana kuna agano ndani yako ambalo Mungu lazima akaweze kulihakikisha limekuwa activated ndani yako, na agano hilo linasubiri wakati watu wanakushangilia, wakati watu wanakucheka, wakati watu wanakudharau, hapo ndipo agano linapopiga makelele, kwa sababu limefika katika wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Hawaoni kile kinachokuwa activated unapoenda katika ibada zako, na ndio maana watu wengi hawajui kwa nini unaenda kanisani. Wanakuona tu unaenda Sabato, unaenda kwa ibada, unaenda kwa maombi, lakini hawajui ni nini ambacho kinakuwa activated ndani yako. Sikiliza, kuna watu wanaweza kukudharau, lakini kuna kitu kimoja ambacho unapoenda katika madhabahu ya Kristo, kuna kitu ambacho kinakuwa activated. Biblia inasema hivi, siku ya sherehe ilipofika, wakamchukua Samsoni wakampeleka ili awe entertainer. Sikiliza, unaposoma Biblia mpaka utashangaa mtu aliyeumbwa kwa ajili ya kuwamaliza Wafilisti, leo mtu huyu akiwa na agano la kuangamiza Wafilisti, leo anaitwa entertainer. Wanafurahia maisha magumu anayoyapitia. Wafilisti wanafurahia maisha magumu wanayopitia ambayo Samsoni anapitia. Na ndivyo wako wengi Wafilisti wengi wamekuzunguka, wanafurahia maisha magumu unayoyapitia, wanafurahia vile unavyohangaika na dunia na kuhangaisha, ndivyo wanavyofurahia. Sikiliza, when you lose your vision you become entertainer of the world. Ukishindwa kufanya kile ambacho Mungu alikuumbia, jamii nzima inakuona kwamba wewe ni entertainer. Unapoteza maana. Na ndio maana Samsoni akachukuliwa ili awe entertainer. Sherehe ikaandaliwa na Samsoni akatolewa pale mbele ili aanze kuentertain watu. Lakini kitu kimoja walichokisahau wale Wafilisti ni nywele. Kwa habari za nywele na habari za nywele walisisahau zile nywele. Kuna siri ya agano na Mungu walisahau, wakaanza kumjoin. Sasa sikiliza, huyu Samsoni alipotolewa gerezani, watu wakapiga vigelegele, wakashangilia wanapomwona Samsoni anatolewa gerezani ili awe entertainer. Walisahau, wakaanza kumjoin kama entertainer. Walimdharau vya kutosha. Samsoni akanyamaza tu. Samsoni aliposimama pale mbele, alipofikishwa pale mbele, Samsoni akaona kuna mtu mmoja, kuna kamtu tu ambako hata si kiongozi wala si chochote. Samsoni akakambia kale kamtu, kijana, nataka nionyeshe nguzo zilizobeba jengo zima, nataka nipeleke kwenye nguzo zilizobeba jengo zima, niongoze pale kwenye nguzo zilizobeba hili jengo, maana ninataka kumu-entertain, lakini ili ni mu-entertain vizuri, nataka kushika nguzo zilizobeba jengo zima. Sasa kale kamtu Kakamsikiliza Samsoni, akamwambia unatafuta nguzo, ngoja nikupeleke kwenye nguzo. Kwa hivyo haka kamtu kakamshika mkono, na kalipokuwa kanamshika mkono Samsoni, si watu wanashangilia, wanashangilia. Angalia Samsoni anaongozwa na kamtu. Sisi tunajua Samsoni alikuwa ni mtu mkubwa, alikuwa na nguvu, lakini angalia anaongozwa na kamtu, lakini kale kamtu kanamwambia unataka nini? Samsoni anasema kwamba mimi nataka ni mu entertain vizuri, lakini ili ni mu entertain vizuri, nataka niongoze ni kwenye nguzo zilizobeba jengo hili lote. Nikizishika hizo nguzo, nikizishika nitamu entertain vizuri. Sasa alipokuwa anaongozwa yule king, unajua kulikuwa na making na maqueens, king wa Wafilistini akamwona anaongozwa, akapiga kelele, nyinyi mnampeleka wapi huyo Samsoni? Mnampeleka wapi? Samsoni akasema, mfalme, siendi mahali. I'm good entertainer, mimi ni entertainer mzuri, nataka ni muentertain vizuri, lakini nataka nishike nguzo mahali ambazo zimefika zimebeba jengo zima. Nikizishika hizi nguzo, nataka nikwambia kwamba nitamuentertain vizuri. Kale kajamaa kakawa kanamuongoza tu, kakawa kanamuongoza. Sometimes nasoma Biblia paka napiga kelele, piga kelele. Sasa kale kamtu kanamuongoza kwenye nguzo, kanamuongoza kwenye nguzo. Alipofika pale akaanza kuzipapasa zile nguzo, akaanza kuzipapasa zile nguzo. Sasa vile anavyozipapasa zile nguzo, Wafilisti wase wanapiga vigelegele, wanasema wanafurahia kwa sababu wao wanamwona anacheza, lakini kumbe Samsoni alikuwa hachezi, alikuwa anazipapasa nguzo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anazipapasa nguzo, akazipapasa, akazipapasa zile nguzo, watu wanapiga vigelegele. Samson anawaambia, mimi I'm good entertainer, si mnajua nyinyi wenyewe mlipotushika. Zaburi Daudi aliandika akasema ya kwamba akasema mimi, akasema mlipotushika, tuimbieni nyimbo za Zayuni, tuimbieni nyimbo za Zayuni. Nyimbo za Zayuni ni nzuri. I'm good entertainer. Acha nikwambie, Samsoni alizishika zile nguzo na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, nainamia kwako, niponye sasa Bwana. Anapoimba hivyo, watu wamesimama wanamwangalia Samsoni, anazipapasa nguzo, anazipapasa nguzo, na kutumaini tu, ewe mwana wa Mungu, na inamia kwako, niponye sasa Bwana. Akazishika zile nguzo, akazishika zile nguzo, akasema Mungu wao walikuwa wanafurahia sana, lakini hawakujua Samsoni, lile agano la Mungu lilikuwa limekuwa activated ndani yake. Akazishika zile nguzo, akajifanya anajivuta juu, mara kidogo asikia didi. Mfalme akashangaa, kwani ni nini kinachoendelea? Akazishika, akazivuta, akazivuta chini na akawasukumia, akasema niniangamie mimi pamoja na hizo nguzo. Haleluya! Sikiliza, nafahamu ya kwamba kuna watu wasomi zaidi kuniliko, watu wenye nguvu zaidi kuniliko, watu wana biashara zaidi kuniliko, lakini mimi ni kale kama mtu nakuongoza tu nikufikishe kwenye nguzo. Sema amen. Ninakuongoza nikufikishe kwenye nguzo, maana fahamu ya kwamba utakapofika kwenye nguzo, hapo ndipo utakapokutana na uwepo wa Mungu. Simama tuombe. Baba Muumba wa mbingu na nchi, jina lako likaweze kutukuzwa. Watu wako hawa nataka nikaweze kuwaongoza katika nguzo zilizobeba jengo zima, maana wewe ndiwe nguzo ya kipekee.
Nafahamu ya kwamba atakapofikisha hapo, hapo ndipo atakapouona uwepo wako. Wafikishe, wafikishe, wafikishe. Hebu teremsha Roho wako Mtakatifu katika nguzo hiyo, ili wakaweze kwa ushindi juu ya Wafilisti, juu ya dhambi. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini,